Watu wa mlima, ukiona tukikimbia mahali mapema ni kwa sababu ya pesa. Sijui kama mnanielewa vizuri. So mkiwa pande hii, msistuke stuke roho sana ati kwa sababu mlima inaenda, sijui mlima imefanya. Let me tell you, it has been a very long time for the mountain to realize that other people can be president in this country. And it is because of Uhuru Kenyatta. Na munisikize vizuri. It is because of Uhuru Kenyatta that a transition in Kenya is about to be made in a big way. Na watu wakiongea mambo ya Uhuru wanakosea, because it is not many presidents ambao watakubali kuenda to the next election bila kusupport ule mtu wa nyumbani kwao. More importantly, it is almost impossible to hear of a president who his biggest competitor ndio wamekaa na yeye kwa meza. So hata tukienda mbele, let us remember that the legacy of Uhuru Muigai Kenyatta kisiasa ni Azimio la Umoja. And for that reason, mkae gangari, mtokeleze mbele kabla sisi tufikie. You must show the way. Mumesimama na baba miaka nenda miaka rudi. It is his time. It is his time. Lakini mheshimiwa, led by mheshimiwa hapa na waheshimiwa na wanasiasa wengine wote ambao wananisikiza hapa, the political class especially, changisheni ground yenu na stronghold ya baba tupata voter turnout ya 100%. Sisi tunapanda mlima na baba na hatuna uoga, and we have no apologies. Nimesema mkituona.